Tumeona kwenye Zaburi ya 37 fungu la 10 anasema kwamba maana bado kitambo kidogo asiye haki hatafanya nini? Hata kuwepo. Yaani kuna mtu muda sio mrefu anaenda kuto kuonekana duniani. Mtu yeyote ambaye hatendi nini? Haki, huyo haendi kuonekana duniani. Lakini sasa leo tutakuwa na somo ambalo nimelipa kichwa kinachosema siku ya sita katika unabii. Siku ya ngapi?
Ya sita.
Siku ya sita katika unabii. Najua kuna siku nyingi kwa wiki ambazo Mungu ameziweka, na kila siku Mungu alitupa namna ya kuitumia. Sieti? Mungu alitupa namna tena akatupa siku sita za kufanya kazi, na akasema siku sita ufanye nini? Kazi. Tena utende mambo yako yote, lakini siku ya saba usifanye nini? Kazi yoyote. Sasa mpendwa, hapa mimi nataka nizungumze habari ya siku ya sita. Siku ya sita tu. Mimi nataka nizungumzie tu siku ya sita, na nitakuwa na sehemu ya kwanza na ya pili. Sehemu ya kwanza tutaenda kuangalia siku ya sita katika Biblia peke yake. Halafu sehemu ya pili ndipo tutaangalia na roho ya unabii tukihusianisha na nini? Na Biblia kile ilichokisema. Kwa tutajifunza siku ya sita katika nini? Katika unabii. Siku ya sita katika unabii.
Nimelazimika kuzungumza habari ya siku hii ya sita ya juma katika unabii kwa sababu ninaona ni siku ambayo katika unabii tunaishi kwayo, na nimehisi uzito wa kuzungumza jambo hili. Na yote unayenisikiliza online, nikusihi na nikukaribishe sana, usione umepoteza MB kusikiliza hapa. Huu ujumbe ni ujumbe ambao kwanza hutakiwi usikilize peke yako, share na wengine na Bwana atakubariki. Usione kama unapoteza MB, badala ya kusikiliza ubiri ukaenda kusikiliza vitu vingine. Na kushauri sana, kaa makini kufuatilia na ufuatilie somo hili sehemu ya kwanza na ya pili. Na kabla hatujaenda kuanza, niwaalike tupige magoti tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, Muumba mbingu na nchi, tunaomba kwa ajili ya ujumbe huu. Baba, tunakusihi ukauzamishe ndani ya mioyo ya watoto wako, sema na watoto wako walioko hapa na walioko huko online, zungumza nao. Kila atakayesikia sauti hii, sema naye kupitia Roho wako mwema, na pale ambapo Baba hatuwezi kufika, tuma malaika zako wazidi kuzungumza na watoto wako sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba tukiamini ya kuwa utatenda na ya kuwa utajidhihirisha katika mioyo yetu na katika maisha yetu. Tunaomba kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu. Amina.
Sasa nataka mimi nizungumze leo habari ya siku ya sita. Kwa mpendwa unayenisikiliza, uelewe kabisa kwamba katika Biblia Mungu kwanza aliweka siku saba. Cha kwanza tuelewe hicho. Mungu aliweka siku saba katika juma hili moja. Kwa hiyo Mungu ana juma moja ambalo lina siku saba, na hizo siku huwa zinaanza jioni hata nini? Hata jioni. Ni tofauti leo na namna ambavyo ulimwengu na utawala wa Kirumi ulivyobadilisha majira ukatuwekea siku kuanza saa 6. Sisi hatuko huko, sisi tutafata Biblia. Na wakati mianga miwili inapopishana, yani nuru ya jua inapopishana na giza la usiku, ndipo hapo tunaona kabisa kwamba siku inabadilika. Na Mungu alikusudia hii mianga miwili inapopishana iwe ni dalili ya majira na nini na siku na nini na miaka. Nenda na mimi kwenye kitabu cha Mwanzo, tuanzie hapo.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la 13 anasema hivi: ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Ya tatu. Kumbe siku ya tatu ilikuwa jioni, ikawa siku inaisha, inaanza jioni inaishia jioni tena, yaani jioni mpaka jioni. Fungu la 14, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe dalili ya majira na siku na miaka. Hiyo mianga hiyo iwe dalili ya nini? Majira na nini? Na siku na nini? Na miaka. Tuko sawa wapendwa, eh? Kwa hiyo Mungu aliweka hivyo, na katika siku sita ile ya saba Mungu alisema aliiweka kabisa, akakusudia iwe kwa ajili ya nini? Ya ibada. Tuko sawa wapendwa, eh? Kwa hiyo kuna kwenye Biblia kuna siku mbili. Siku ngapi? Mbili. Kama tumeona kwenye Mwanzo 1:13 hapo akasema ikawa jioni ikawa asubuhi, siku ya tatu. Kwenye Biblia kuna siku zilikuwa zinahesabika kwa namba. Sawa Joli? Mungu alikuwa anahesabu siku kwa namba. Alikuwa haanzi Jumapili, Jumapili, Jumatatu, a a. Alikuwa anahesabu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, na anaishia siku ya ngapi? Ya sita na ya saba. Lakini sasa katika Biblia kuna siku mbili tu ambazo Mungu amezipa majina kando na namba. Unanielewa? Siku ya saba iliitwa Sabato. Nenda Mwanzo 2. Fungua hapo Mwanzo, na nitasoma kitabu cha Mwanzo sana leo. Mwanzo sura ya 2 fungu la kwanza mpaka la 3. Anasema hapo hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba na kuitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba. Siku ya saba. Kuna vitu viwili siku ya saba imepewa. Kitu cha kwanza ilibarikiwa. Siku ya pili, kitu cha pili ilitakaswa. Siku ya saba ina mambo mawili. Ni kando kabisa, ni tofauti na siku zingine. Yenyewe ilibarikiwa ikatakaswa. Siku zingine hazikubarikiwa wala kutakaswa na nani? Na Mungu. Na tukija kusoma kitabu cha Exodus, Kutoka, Kutoka 20 fungu la 8, hapo kuna jina siku ya saba inapewa. Andiko ambalo limekaliliwa na wote. Tunaanzia kile ambacho tulikuwa tunajua, tunaenda kule ambako hatufanyi nini? Hatujui. 28 kitabu cha Kutoka, Biblia inasema hivi: ikumbuke siku ya nini? Hapo kuna siku inaitwa Sabato. Uitakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Nataka hii sentensi, ikumbuke siku ya Sabato. Kuna Sabato na kuna siku ya nini? Nataka hiyo maneno tofauti, maana kuna watu wa Jumapili kule wameita Jumapili Sabato, wakisema ni pumziko. Yaani ukisikia Sabato ni pumziko. Sasa mimi hapa sizungumzii pumziko, maana pumziko unaweza ukalala hata usiku, kuna masaa 8 ya siku ya kupumzika. Mimi nazungumzia siku ya nini? Ya Sabato. Hiyo ndo nazungumzia, na sio mada yangu leo. Ninataja siku ya Sabato, sio pumziko. Nataka siku ya nini? Ya pumziko. Maana Yesu ni sehemu ya kupeleka dhambi zetu tukapumzike, ila sio siku ya pumziko. Yaani Yesu sio siku ya pumziko. Mimi nazungumzia siku ya pumziko, au siku nyingine tungesema ni siku ya Yesu. Kama Yesu ndo pumziko, basi tuseme siku ya Yesu.
Manake kuna siku ya Yesu, kwa lugha nyingine itakuwa siku ya Bwana. Ufunuo 1:7 Yohana alisema nalikuwa katika Roho siku ya nini? Siku ya Bwana. Na Yesu anasema yeye ni Bwana wa Sabato, Marko 2:20 ngapi? 27 na 28, kama unaandika hayo. Kwa hiyo siku ya Sabato ni siku ya saba ya wiki, maana fungu la 10 la kitabu cha Kutoka 20:10 anasema siku sita, fungu la 9, siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kuna siku ya Sabato na hiyo Sabato ni ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo siku ya saba iliitwa Sabato, na ni kando na siku zingine zilikuwa zinaitwa tu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, si ndio? Siku ya sita, siku ya saba. Sasa siku ya saba tunaona inapewa jina jingine ambalo ni nini? Ni Sabato. Sasa kando na Sabato, hiyo ni siku ya kwanza iliyopewa jina kando na nini? Na namba. Tuko sawa eh? Sasa kuna siku nyingine ilipewa jina kando na nini? Na namba. Twende kitabu cha Luka sura ya 23. Luka sura ya 23. Luka sura ya 23. Umefika? Luka sura ya 23. Nataka tuzungumze kitu fulani hapo. Luka 23. Naomba tusome fungu la 52, sawa? Ehe. Kuna kitu hapo tena tunaambiwa kwenye Luka sura ya 23 hapo. Anasema hivi. Mtu huyo, huyu ni Yusufu Arimathaya. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa nini? Wa nani? Wa Yesu. Hii ni siku ambapo Yesu alikuwa amekufa msalabani, amesulubishwa pale. Alitoka mtu mmoja anaitwa Yusufu kutoka Arimathaya. Huyo mtu akaenda kwa Pilato akaomba kupewa mwili wa nani? Wa Yesu. Sasa fungu la 53 tunapewa habari, akasema huyo mtu akaushusha huo mwili, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Siku inaitwa siku ya nini? Ya maandalio. Sasa kama Sabato ni siku ya saba, ndio ilikuwa inafuata baada ya siku ya maandalio. Hii siku ilikuwa inaitwa maandalio ya Sabato. Kwa kuna siku mbili ziliitwa majina ndani ya Biblia kutoka kando na nini na namba eh? Kuna siku ya maandalio ya Sabato na kuna siku ya Sabato. Sasa mimi leo sizungumzii siku ya Sabato. Kwenye hii somo sehemu ya kwanza na ya pili nitazungumzia siku ya maandalio ya Sabato. Mnanielewa? Yaani hapa ninazungumzia siku moja, yani siku inayofaa, yani siku moja kabla ya Sabato. Siku iliyo kabla ya Sabato ni siku ya kuandaa nini? Sabato. Na hiyo ndo nataka niizungumzie hiyo. Kwa hiyo siku zingine tunaona zilikuwa zinaitwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Lakini siku ya sita tunaona ina jina jingine inaitwa nini? Maandalio ya nini? Ya Sabato. Maana yake ni nini? Ni siku ya kujiandaa kwa ajili ya nini? Ndio nataka hiyo. Hiyo ndio nataka nizungumzie mimi na tutaiangalia katika unabii. Na wapendwa, katika Biblia Mungu alivutia usikivu wa watu wake kwenye mambo ya utunzaji wa Sabato ya hapa duniani, lakini pia kuna Sabato ya wapi? Ni kweli eh? Twende Torati sura ya 5.
Tuanze kwanza na ya duniani. Kuna sabato mbili ndani ya Biblia, sabato ya duniani na sabato ya mbinguni. Na niwaambie kila anayesikia hili somo hili, sehemu ya kwanza na ya pili, yeyote asiyetunza sabato ya duniani mbinguni haingii. Twende Torati sura ya 5. Huwezi kwenda kufanya vita wakati hujafanya mazoezi. Mmenielewa ninachokisema eh? Huwezi ingia mbinguni. Maana kuna watu leo wasema sabato, wameng'ang'ana na siku ya kwanza ya juma, Jumapili, wakaacha sabato. Sawa, mimi nasizungumzii sabato leo. Kwanza nataka nizungumzie kwanza siku ya maandalio ya sabato. 5:12, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Mungu anasema hivi, ishike nini? Siku ya sabato, ishike siku ya sabato uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Ishike siku ya sabato kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita utende kazi. Siku sita ufanye kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yeyote wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Sikia vizuri sentensi inayofuata. Ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Hiyo sentensi nitazungumzia sana sehemu ya pili. Mtumwa wako, mjakazi wako, ikifika maandalio ya sabato, na yeye aiandae ili apumzike sawa na wewe. Wewe upumzike, wewe uandae sabato, na mtumwa wako naye aandae sabato, na mjakazi wako naye aandae sabato. Mungu anaambia dunia yote. Mungu anaambia marais wote. Mungu anaambia serikali zote kwamba kama mna watumwa, ikifika siku ya sabato wastarehe, lakini kabla hawajastarehe kuna siku ya kuandaa ili na wao wapumzike kama nyinyi. Serikali za dunia zikaja zikasoma hii aya, zikajua aha, kuna Mungu. Huyu Mungu, serikali zetu sisi hazina dini. Unajua zikasema hivyo eh? Unaambiwa saa hii serikali haina dini Tanzania, eti serikali haina dini, ila ukiwauliza serikali ni nini, anakwambia what is government is a group of people, ni group la wa. Sasa kama serikali ni group la watu, ni watu gani ambao hawana dini? Mungu akawa anaambia serikali zote, akawa anaambia taasisi zote. Mungu akawa anaambia mtu mmoja anayemiliki wafanyakazi, anayemiliki watumwa, anayemiliki house girl, anayemiliki house boy, yeyote, kwamba ikifika sabato uwaache watumwa wako kabla ya sabato waiandae kwanza, halafu waende ukastarehe na wao. Sasa kilichofuata, serikali zikapinga, serikali za dunia zimepinga zote, na watu wanaomiliki wajakazi nao wakapinga wote. Kwa hiyo bosi hatii sabato, na kwa sababu yeye hatii, analazimisha na wengine nao wasitii. Wewe hatari, wewe hatari. Kwa hiyo sasa leo hii watu wanaanza kuvutana, niende sabato nisiende, niende sabato nisiende, hivyo. Mwingine anasema usiende, anamwambia usipokuja kazini na kufukuza.
Jumamosi, siku ya Sabato. Kwa kuna vita kati ya bosi na mwajiriwa. Mnanielewa hapo eh? Sasa Mungu anaposema hivyo alitoa agizo si kwa Israeli peke yao, kwa dunia yote ielewe hivyo. Fungu la 15. Fungu la 15 la kitabu cha Torati 5. Fungu la 15 anasema hivi: nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya wapi? Ya Misri. Nyie mnaoangalia kamera mwe makini hapo. Sasa najua shetani ni mjinga ila anatenda kwa uelevu. Sawa? Ni mjinga ila anatenda kwa nini? Sikia sasa vizuri. Nawe utakumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Yeyote aliyetolewa kwenye utumwa, mnanielewa vizuri? Awe yule Sabato ya mbinguni awe ya duniani, ni lazima akumbuke kwamba alikuwa utumwani wapi? Misri. Kwa Waisraeli ni Misri, ni nyumba ya utumwa. Ndivyo ilivyo leo, dunia hii ni nyumba ya utumwa. Yeyote atakayeingia mbinguni ataingia apumzike Sabato, akumbuke ya kwamba nilikuwa mtumwa dhambini duniani. Sawa eh? Akumbuke hivyo. Sasa Mungu aliambia watu watunze Sabato, lakini kabla ya Sabato kuna siku inaitwa siku ya maandalio, na hiyo ilikuwa ni Sabato duniani. Wacha nikuonyeshe Sabato mbinguni. Nenda Isaya 66. Isaya 66. Isaya 66. Isaya 66. Umefika? Eh? Kimbia hapo Isaya 66. Isaya 66. Nitasoma fungu la 22. Au ngoja tuanzie 14 ili uelewe. Isaya 66:14 tunaenda sawa eh? Anasema hivi, nanyi mtaona na mioyo yenu itafanya nini? Hivi niko na watu au? Aha, nanyi mtaona na mioyo yenu itafanya nini? Mtaona itafurahi baadaye, na mifupa yenu itastawi kama majani mabichi, na mkono wa Bwana utajulikana uwaelekeao watumishi wake na kuwaonea adui zake ghadhabu. 15. Maana Bwana atakuja na moto. Ameshakuja. Hiyo ni sabato gani? Ya mbinguni. Bwana atakuja na moto na magari ya vita kama upepo wa nini? Wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto uwakao na maonyo yake kwa miali ya moto. Kwa maana Bwana atateta na wote wenye nini? Kwa moto na kwa upanga atateta nao. Sasa twende 22. Anasema, na kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele yangu, asema Bwana, ndivyo na uzao wenu na majina na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata nini? Sabato. Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Katika mbingu mpya kutakuwa na sabato hata nini? Na watu wote wataenda kufanya nini? Kuabudu pale. Ila leo kuna dunia leo inataka wapumzike Jumapili, na dunia kabisa inatangaza wanataka Earth Sabbath. Umewasikia? Wanataka Earth Sabbath. Wanataka sabato ya nini? Ya dunia, sio sabato ya Mungu, ya dunia. Na Yohana, waraka wa kwanza Yohana 2:15 anatuambia wapendwa, msipende nini? Dunia na mambo yaliyo. Maana yake sisi tunakatazwa dunia na sabato ya sabato ya dunia sisi hatutaki. Hiyo ni ya marais waliokubaliana na dunia, imeajiriwa na dunia.
Hiyo ni za serikali zilizokubaliana na dunia. Sabato tunayotaka sisi ni sabato ya Bwana Mungu wetu. Sabato ya Bwana Mungu wetu. Hiyo ndo tunataka sisi. Na ikifika hapo basi kama ni kichwa tu mtu tu akukate tu. Sasa tutafikiana hapo, tunalazimishana tena kuabudu kitu ambacho hakipo. Takuwa tumefikia kubaya. Kwa pendwa, kuna sabato mbinguni, lakini pia kuna sabato wapi? Duniani. Na ili uweze kufaa kuingia mbinguni, utunze sabato ya mbinguni, ni lazima utunze sabato ya wapi? Ya duniani. Na kabla ya sabato kuna maandalio. Nataka mimi nizungumzie siku ya maandalio. Na kabla sijafika huko siku ya sita, niwaambie kitu. Unajua Mungu aliagiza. Hebu turudi Kutoka tusome tena. Hii fungu tutasoma sana, tusome tu tusichoke. Kutoka 28. Ngoja nikuonyeshe kitu kabla sijafika siku ya sita. Na siku ya sita nitaizungumzia sana. Siku ya sita nitaizungumzia sana. Tanielewa tu, twende taratibu tu. Anasema hivi Kutoka 28, ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini? Mungu anasema ikumbuke. Ikumbuke. Na anaposema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana, ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kumbe kama sisi tuna Sabato sawa, ambayo ametupa sisi ya duniani, si ni ya kwetu? Mungu ametupa eh? Ya mbinguni ni ya wote, sisi na nani? Hapo ndo iko vizuri sana. Sikiliza vizuri sasa. Sasa kama ni ya Bwana Mungu wetu Sabato, tuulize sasa. Kama sisi umetupa siku saba, wewe unahesabuje siku hiyo hiyo ya kwako hiyo unahesabuje wewe? Hiyo ni ya kwetu, tunahesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Wewe Mungu unahesabuje? Nenda Petro wa pili. Sikie. Petro wa pili 3 fungu la 8. Umefika? Petro ya pili, Second Peter chapter 3 verses number 8. Umefika? Anasema hivi: lakini wapenzi, msisahau neno hili gani? Kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka gani? 1000. Na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa nani tumesema? Kwa Bwana. Sio kwetu sasa hiyo. Kwa Bwana. Na Sabato ni ya Bwana. Sasa kwa Bwana anasema siku moja ni miaka gani? Bwana sasa niwe naandika hapa ili tuwe tunaelewana hapa. Na miaka 1000 ni kama siku moja kwake. Na nimuulize Mungu, kama una Sabato huko mbinguni kuna miaka 1000? Mnanielewa hapo? Yaani siku moja ni sawa sawa na miaka mingapi? 1000. Nataka hii 1000 years. Nenda Exodus, Ufunuo 20. Nikuonyeshe Mungu Sabato yake kweli na miaka 1000. Watakaoenda mbinguni kusherehekea Sabato ya Mungu wanakaa miaka mingapi? 1000. Ngoja uone nikuonyeshe kwanza. 20, Revelation 20. Ufunuo 20. Tunaanza fungu la kwanza, twendeni tusome. Tunaanza sawa? Hadi Ufunuo unachelewa kufika. Mjoli. Ufunuo uchelewi, siko mwisho. Wewe fungua Ufunuo 20. Sikia sasa. Kisha nikaona malaika akishuka mbinguni kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika nani? Yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka mingapi? 1000. Sikia vizuri.
Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudu yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao, wala katika mikono yao. Nao, fungu la 4 la kitabu cha Ufunuo 20:4, kisha nikaona kiti cha enzi. Nataka hiyo sentensi ya pale chini kabisa. Anasema nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka mingapi? Miaka 1000. 1000 hii. Hiyo ndo miaka waliokaa nayo kule wapi? Mbinguni. Kwa hiyo kuna watakatifu walioenda mbinguni, walienda kukaa na Yesu miaka mingapi? 1000. Kwa nini? Si ni sabato yake? Na siku moja ambayo ni ya sabato ni miaka mingapi kwa Mungu? 1000 eh? Eh? Mko mnafutia nini nye? Mpaka sasa tuna nini? Ngoja sasa hapa tuone hapa. Ngoja sasa hapa twende sasa hapa tujifunze sasa. Kwa hiyo Mungu akihesabu moja, wewe unahesabu ngapi kwake? 1000. Safi. Akihesabu mbili, 2000. Tunaongeza 1000 tena, zinakuwa mbili, si ndio? Kwa hapo inakuwa 2000. Tukihesabu tatu, 3000. Tukihesabu nne, tano, sita, saba. Twende na hiyo sasa, alafu twende tukaone sasa unabii wa Biblia unavyokaa vizuri. Sawa wapendwa, eh? Sasa hapa ngoja tuanze sasa. Tuanze na siku ya kwanza. Najua Mungu alipokuwa akiumba. Sawa? Mungu alipokuwa akiumba siku ya kwanza. Siku ya kwanza ya uumbaji, ambapo kwa Mungu yeye alikuwa anaona ni miaka elfu ngapi? Mnanielewa? Juma hili moja la uumbaji, na ndio juma litakalo tuenda kuliangalia hapo. Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Nenda Mwanzo uone. Nenda Mwanzo. Mwingine aende Mithali 6. Mwingine Mwanzo 1. Tuone hapo kitu fulani. Mwanzo 1 tuanzie fungu la 3. Sawa? Siku ya kwanza, sikia vizuri. Mungu anaumba, anasema Mungu akasema iwe nini? Nuru. Ikawa nini? Nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni nini? Ni njema. Mungu akatenga nuru na nini? Na giza. Safi. Mungu akaita nuru nini? Mchana, na giza akaliita nini? Usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ngapi? Moja, si ndio? Kumbe Mungu siku ya kwanza alihangaika tu kutenganisha nuru na nini? Na giza. Sikiliza vizuri. Tangu dhambi ilipoingia duniani, sawa? Mungu aliendelea kumpa, hapa nazungumzia miaka 1000 ya dhambi kuingia duniani. Mungu aliendelea kumtofautishia Adamu kati ya dhambi na nini? Na haki. Yaani hii ni nuru, hii ni nini? Giza. Na ndicho alichokuwa akifundisha tangu mwanzo. Hebu nenda Mithali 6 uone. Mithali 6. Umefika Mithali 6? Kwani kusomee fungu la 23. Ona, sikia. Maelekezo aliyokuwa anapewa Adamu. Maelekezo aliyokuwa anapewa Adamu, alikuwa anapewa ni nini? Sikia. Maagizo hayo. Eti? Maagizo hayo ni nini? Ni taa. Na sheria hiyo ni nini? Ni nuru. Na maonyo ya kumwadibisha mtu ni njia ya nini? Mungu alikuwa anamwelekeza Adamu miaka 1000 ya kwanza na kizazi chake Njia ya uzima, akimpa nuru sheria hiyo, akimpa maagizo taa. Bwana, ishi hivi, epukana na nini na hivi. Miaka 1000 ya kwanza ikafanya nini? Kaisha. Kavaja tukaenda siku ya ngapi? Siku ya pili. Siku ya pili na mabalaa. Miaka 1000. Ngoja uone, nenda Mwanzo 1. Ngoja uone balaa la siku ya pili. Mwanzo 1 umefika?
Ndio.
Hmm? Nasoma Mwanzo 1 naanzia fungu la 6. Nenda hapo ufike uone. Mwanzo 1:6. Kuna tukio hapo la hatari. Mungu alikuwa, yani wakati Mungu, sikilizeni niwaambie kitu. Wewe unayenisikiliza mtandaoni, sikiliza nikwambie mpendwa. Yaani chochote kinachofanyika duniani ni unabii unatimia. Hata Mungu alipoanza kuumba, kitendo cha kwanza na nuru, sio kwamba alikuwa hajui, alikuwa anatoa kiashiria fulani. Sasa siku ya pili tena Mungu alitoa kiashiria fulani. Ngoja uone fungu la 6. Anasema hivi, Mungu akasema na liwe nini? Anga katikati ya maji, likatenge maji na nini? Anatenga maji na nini? Siku ya ngapi? Siku ya pili. Sikia vizuri. Mungu akafanya anga, akayatenga maji yale yaliyo juu. Siku ya pili kuna maji yako wapi? Juu ya mawingu. Halafu anasema na yale maji yaliyo chini ya nini? Ya anga, ikawa hivyo. Kwa hiyo kuna maji yako juu na kuna maji yako chini. Siku ya ngapi? Miaka 1000 nyingine zinakuwa elfu ngapi? Alifanya nini na maji? Kuna tukio gani alikuja kuonyesha? Gharika. Yes. Siku ya pili gharika, maji yalitoka juu na mengine yalitoka wapi? Aliyoyatenga akayakusanyisha. Siku ya ngapi? Gharika inatokea ni miaka 2000 imefanya nini? Uje waambie huu nabii ubishe, uende tu hivyo hivyo uone. Sasa hizo niambia miaka ya kwanza ilikuwa 2000, ubishi, kutokuamini. Mungu alikusudia iwe hivyo miaka 2000 ya kwanza, na alikuwa anatoa, yani alikuwa anatoa ishara miaka 2000 ya kwanza. Na hiki kitu tunapata ushahidi wapi? Nenda Mwanzo 6 nikuonyeshe maji yalipobubujika. Mwanzo 7. Mwanzo 7 fungu la ngapi? Tusome fungu la 11 na 12. Mwanzo 7. Umefika Mwanzo 7? Eh? Wangu some fungu la 11 na 12. Anasema hivi: katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu vilibubujika juu, zibubujika kwa nguvu. Madirisha ya mbinguni yalifanya nini? Yalifunguka. Yaani maji ya mbinguni yalifunguliwa yaliyowekwa kule. 12. Mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Yani kuna madirisha yalitoka juu na mengine yalitoka wapi? Chini. Zote vilindi vikuu vilifanya nini? Vilibubujika. Yaani ya chini yakabubujika na ya juu yalifanya nini? Gharika miaka 2000 ya kwanza ikaisha. 2000. Sasa ngoja nikuonyeshe mwaka wa tatu, siku ya tatu Mungu alifanya nini? Siku ya tatu Mungu wakati anaumba alikuwa anatoa ishara ya kuwatoa wana wa Israeli Misri. Ngoja uone. Ngoja uone. Kwani nikuonyeshe tena. Nenda Mwanzo hiyo hiyo. Siku ya tatu. Mwanzo 1 tusome fungu la 9. Mwanzo 1. Wewe unafikiri Mungu alikuwa nikuja, ngoja tutafika kwenye roho ya unabii. Mungu ana saa, sawa? Unasikia mjoli? Mungu ana saa. Inaonyesha miaka hiyo hiyo saa. Inaonyesha miezi hiyo hiyo saa. Inaonyesha saa Yaani inaonyesha juma, inaonyesha siku, inaonyesha saa, dakika na sekunde. Saa hii tena ukutani iko kwenye kiti cha enzi. Ngoja uje uone. Yaani huyu nikasema huyu Mungu anaendesha haya mambo kwa tekniki ya hatari, sayansi moja kubwa sana. Yaani ukija ukasikia anasema akili zangu hazichunguziki, ni kweli. Akili za Mungu hazifanyi nini? Hazichunguziki wapendwa. Yaani ana sayansi ya hali ya juu. Sikia uone. Mwanzo 9. Anasema hivi. Mungu akasema, sawa, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili nchi, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Nasema maji yako chini ya nini? Kwa hiyo kazi aliyoifanya siku ya tatu ya kwanza ni kutenganisha maji na nchi nini? Alitenganisha wapi? Alitenganisha wapi siku ya tatu? Ya kutenganisha maji na nchi kavu wapi? Si Misri, wakati anatoa wana wa Israeli. Si kwenye bahari ya Shamu na kwenye mto Yordani alitenganisha hizi, akatenganisha bahari ya Shamu, akaiambia pisha, watoto wakapita. Mto Yordani akaambia simama, kasimama. Alitenganisha tena mara hizi. Sasa ngoja, baada ya kutenganisha hivyo alifanya nini tena? Tusome tena fungu la 10. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akaita nini? Bahari. Mungu akaona ni sawa, ni vyema. Fungu la 10 sasa. Sikia tena, akafanya nini? Akasema, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uza. Hii ni nchi aliyokuwa amewaidia Waisraeli, si ndio? Tunahusianisha. Ni nchi aliyokuwa amewaidia. Anasema itoe nini? Majani, miche, mbegu, miti na matunda kwa jinsi yake, ambayo mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, miche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni nini? Ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Haya, twende vizuri. Baada ya wana wa Israeli kuvuka Shamu, ikatenganishwa nchi kavu na nini? Na maji. Yordani nayo ikatenganishwa nchi kavu na nini? Nini kilifanyika? Chukua pelelezi. Wakapeleleze nini? Nchi. Walirudi na nini?
Matunda.
Matunda, miche. Siku ya ngapi? Ya tatu. Siku ya tatu ilikuwa ni miaka 1500 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Naomba nikuonyeshe siku ya nne. Siku ya nne na balaa. Miaka 3000 inaisha huko. Kwa nikuonyeshe siku ya nne. Sawa pendo. Twende Mwanzo. Mimi hoja yangu nakuja kuzungumza siku ya sita. Napita tu hapa, napitia tu tuone nini ambacho Mungu alikuwa anatuambia siku ya sita. Hiyo ndo naenda kukaa nayo mimi. Sikia. Mwanzo 1. Tusome fungu la 14 tutaenda mpaka 19. Anasema hivi. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na nini? Na usiku. Kwanza kuna ishara ya mianga na nini miwili yote, jua na nini? Sikia uone, twende tuone, utaona. Nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Twende tena, iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Nani ni nuru ya nchi? Yesu. Tunaona hapa ujio wa Yesu, twende tuone. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale wapi? Usiku. Akafanya na nyota pia. Mianga mingapi hiyo? Mitatu. Jua, mwezi na nini? Sikia vizuri. Mungu akaweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi na kutawala mchana na nini? Na usiku, Na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Siku ya nne. Hapa ilikuwa naonyesha ujio wa Yesu. Ngoja nikuonyeshe kwanza, usiharakishe. Sawa? Usikimbie. Kuna jua, mwezi na nini? Na nyota. Tunazipata wapi tena? Nenda Ufunuo 12. Ngoja uone. Ufunuo 12. Tuone tena kuna jua, mwezi na nyota. Ziko kwa nani? Ngoja uone. 12:1 Ufunuo. Ziko wapi hizi? Twende tuone. Ufunuo 12, umefika? Tunaanzia 1. 11 12 verses number 1 anasema, na ishara kuu ikaonekana wapi? Mwanamke ni nini? Ni kanisa. Lilikuwa na jua na nini tena? Na mwezi ulikuwa chini ya miguu, na juu ya kichwa chake taji ya nini? Vitu vingapi tena? Nini? Jua, nini? Mwezi na nini? Jua wa Yesu mara ya kwanza. Tena kuzaliwa kwa Yesu. Fungu la pili, naye alikuwa ana nini? Ana mimba, akilia hali ya utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama nini? Joka. Kuna vita hapo kati ya shetani na nani? Na Yesu. Kuna vita hapo. Kwa Yesu siku ya nne alifanya nini? Alikuja. Kwa kwanza tuone, je, ni kweli Yesu anakujaga siku ya nne? Tuthibitishe kwenye Biblia kwanza. Je, ni kweli Yesu anakujaga siku ya nne? Tuone kwanza kwenye Biblia. Yo mtu ukimfundisha ukomo wa pambano anakubishia. Wabishi, ngoja tuone. Twende tuone, twende tuone. Tuanze na kitabu kile cha Danieli 3 fungu la 24. Kimbia hapo. Danieli 3. Nenda Danieli 3. Kuna mfalme hapo anaitwa Nebukadneza. Mfalme wa wapi? Wa Babeli, si ndio? Alisema hivi 3:24 Danieli. Tunauliza swali, je, ni kweli Yesu anakujaga siku ya nne? Tuanze. 24, sawa? Ukisoma unabii wa namba, hebu sikilizeni nyie watu. Ukisoma unabii wa namba, namba 1 huwa ni Mungu. Namba 2 huwa ni nani tena? Ni Yesu. 3 huwa ni Roho wa Mungu. 4 huwa ni Yesu tena katika ukombozi. Ngoja tuanze sasa. Yesu ni namba 4 katika nini? Ukombozi. 3:24 Danieli anasema, ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawakili wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya mto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu, tazama mimi naona watu wangapi? Wanne. Kwani walitupa wangapi? Wanne. Alitoka wapi? Yeye hakutupwa, yeye alijitupa humo. Alipeleka kuokoa, alienda kuokoa wale wangapi? Anaitwa nani? Nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara. Na sura yake yule wanne, nani wanne? Yesu ni mfano wa mwana wa Mungu. Nebukadneza alijua Yesu anakuja wanne. Yesu anakujaga zamu yake ni ya nne. Ngoja nikuonyeshe tena hata kwenye Mathayo. Mathayo 24, nenda hapo. Ukiona namba 4 hiyo ni ya Yesu. Mathayo 14. Mathayo 14. Tutasoma fungu la 23. Kwa Nebukadneza Yesu alienda ngapi? Wanne kuokoa watu. Kwa hiyo anaendaga yeye namba 4 kwenda kuokoa watu. Namba 4 ni namba ya Yesu ya nini? Ya ukombozi. Ngoja uone. 14. Nyingine analala. Sikia. Naye alipokwisha kuaga makutano, 14:23 Mathayo. Naye alipokwisha kuaga makutano, Alipanda mlimani faragani kwenda kufanya nini? Kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. 24. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa nini? Wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya ngapi? Ya nne ya usiku, Yesu akawaendea. Yesu alikuja zamu ya ngapi? Ya nne ya usiku. Yeye alikuwa zamu ya nne, ndo anakujaga yeye. Kwa Yesu alikuja wa nne. Zamu ya ngapi? Hivi mnanielewa wapendwa kweli? Eh? Iko hivyo. Nenda na kitabu cha Luka nikupe ushahidi. Na nikupe kitabu cha Luka. Na kitabu cha Luka sura ya 20. Nenda Luka 20. Umefika? Haya. Luka 20 fungu la 9, sikia. Fungu la 9 la 20 Luka. Akaanza kuwaambia watu mfano huu. Nani huyo? Yesu. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, Mungu Baba. Akawapangisha wakulima, akaenda akakaa katika nchi nyingine muda mrefu. Na wakati wa mavuno alituma mtumwa kwa wale wakulima, mtumwa alitumwa mmoja huyo, ili wampe baadhi ya matunda ya mizabibu. Wakulima wakampiga wakamfukuza mikono mitupu. 11. Akatuma na mtumwa mwingine, huyo wangapi? Wa pili. Wakampiga huyu naye wakamwaibisha wakamfukuza mikono mitupu. 12. Akatuma na mtumwa wangapi? Watatu. Huyu naye wakamtia jeraha wakamtupa wapi? Nje. Sikia. 13. Basi bwana wa shamba la mizabibu alisema, nifanyeje? Nitamtuma nani? Nani mwana wa Mungu? Alituma wangapi? Hey. Anatuma kwa wanne. Ukiona Yesu amekuja ujue ni wanne. Kwa siku ya nne Yesu alikuja mwaka 4000 ilikuwa imepita. Ngoja nikuonyeshe kwanza. Nenda Yohana 11. Na huwa akija anakutaka watu wamekufa. Watu wamefanya nini? Anakutaka kanisa lake limekufa. Na linaweza likawa limekufa kiroho au kimwili. Sasa ngoja nikupe ishara moja aliitoa Yesu. Nenda Yohana 11. Anakutaka watu wake wamekufa. Ngoja saa hizi Yesu si anataka kuja. Ngoja uone. Kute uone watakavyokutwa watu. Atakuta wote tumelala, hatuna habari na yeye. Wanawali wapumbavu. Ngoja uone. 11 Yohana. Si mmefika? Eh? Kwani kusomee 17. Nenda hapo. Hakuta hapa napo alikuta kanisa lake limekufa. Sikia. 17. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku ngapi? Siku nne. Nani huyo? Yeye Yesu alienda siku ya ngapi? Kanisa lake limekufa kaburini siku ya kwanza, ya pili, tangu dhambi ilipoingia. Na ngoja niwaambie kitu kabla sijaendelea hapa. Unaona jinsi ambavyo dhambi ya Adamu, Dhambi ya Adamu pale bustani ya Edeni, sawa? Pale Adamu unajua alitenda dhambi saa ngapi? Saa 9. Na naona Biblia inasema tu Mungu akaja wakati wa kufanya nini? Jua kupungwa. Jua kupunga ilikuwa jioni kabisa saa 12. Lakini zile harakati za Adamu kukimbia huku na huku kule, yani Hawa mwenyewe ale na yeye Adamu ale, kukimbia kujificha, kutengeneza nguo zao za majani. Mungu alikuja anatembea jioni. Adamu alikula ile tunda saa 9. Na 9, nisikilizeni vizuri. Hiyo saa 9 ilikuwa siku ya sita katika juma la Mungu. Adamu alipotenda dhambi ilikuwa saa 9 siku ya sita.
Na mimi nataka nizungumzie hii somo, nazungumza siku ya ngapi? Ya sita. Naweka tu msingi sehemu ya kwanza. Alikula tunda siku ya sita saa 9, na 6 na 9 ukiandika hapa, aliyeko huko na mwingine anaye huko anaona nini?
Nne.
Eh?
Nne.
Na ngoja mimi niandike 6 hapa, wewe uandike 9 ukiwa huko. 6 na 9 tumetazamana hivi, wewe ukiona 6 nifute moja, tuweke tu 6 moja, yaani nikaiandika tu 6, wewe ukasimama huko, mimi nikasimama huko.
Unaona 9 au unaona 6?
Tutaona hizo hizo 9 nini? 9 nini? Na mnaweza mkabishana asubuhi mpaka jioni. Unaona nini? 9, mwingine 6. 9 na 6 ni namba za kupinga Mungu zote. Yaani ile 666 ni 999. Unanielewa vizuri? Ukigeuka kule. Kwa hiyo ilikuwa siku ya sita, ni siku ambapo Adamu alitenda dhambi na ni saa 9. Na huyo huyo Adamu aliumbwa siku ya sita. Tutakuja huko. Tutakuja tuone. Isifike huko. Na hiyo hiyo dhambi iliyotendwa siku ya sita, saa 9 ilikuja kulipwa na Yesu siku ya sita saa 9. Tuko sawa. Yesu alikuja kuilipa siku ya sita saa 9 na akakata roho pale. Siku ya nne aliyokuja yeye ni siku ya nne hiyo ya ukombozi, ya kukomboa watu. Kwa Danieli zamu ya nne alienda wa nne. Kwa nani huyu? Lazaro alienda naye siku ya nne, na alimkuta Lazaro amekufa siku ngapi? 4, yuko kaburini. Alikuta Israeli imekufa siku ngapi? 4, haina habari na Mungu, imekaa huko inajitaka tu, mimi ni mzao tu wa Ibrahimu. Na niwaambie, anapoenda kurudi mara ya pili atakuta SDA imebakiza tu jina, usitoke ndani, usitoke nje, Ndicho hicho hicho pattern haibadiliki. Utakuta tu watu washang'ang'ania tu SDA SDA huko, na kuna watu wanasema usitoke mle ndani, isitoke. Kwanza hizo sentensi huwa ni za mapapa, mnanielewa nyie? Huwa ni za mapapa. Mapapa alitangazaga akasema, yaani wale wana matengenezo walipokuwa wakijitoa, sema mkitoka nje ya kanisa hamuokolewi. Waliotaka wabaki wapi? Romani. Sasa mapapa ya leo yaliyoingia SDA sema usitoke nje ya kanisa, yanajua kanisa ni jengo limeandikwa SDA na mfumo. Ukiambia kanisa ni watu wanaoshika amri za Mungu. Sasa anayezishika yuko chini ya mfumo, kwanza hawezi kuzishika, maana atalazimishwa tu afanye vitu vingine ambavyo havipo. Wale ambao hawako kwenye mfumo ndio kanisa la Mungu, walioko kwenye mfumo ni kanisa la shetani. Hilo ni jingine. Na ukiita Babeli hata usishituke, ni kweli, maana Babeli ni mfumo wowote ule, ni Babeli ambao unampinga Mungu. Kwa hiyo nafikiri saa hizi mchungaji anayehubiri pale anaweka mkutano, Njoli. Mchungaji anayehubiri anaweka mkutano pale, anahubiri watu, anawapeleka kwenye mfumo wa General Conference. Hiyo kazi ni ya nani saa hizi?
Papa yule na shetani.
Sasa anafanya kazi shamba la nani huyo mchungaji? Anafanya kazi shamba la Mungu? Anafanyia kazi nani? Hao walikimbia kwenye mashamba ya wengine. Sikilizeni. Hii ni hatari, hii ni hatari. Ndio vita inayoendelea hii. Siku ya nne. Alimkuta Lazaro amekufa, yuko kaburini siku ya nne. Alafu sikiliza vizuri. Alikutana na watu hawa alipoenda kwa kumwokoa Lazaro, alikutana na watu wamegawanyika hizi kundi mbili, ngoja uone. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, fungu la 18, kadri maili 2 hivi.
Na watu wengi wa Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu. Martha na Mariamu. Kwa nini wanatajwa watu wawili na wote ni wanawake? Alikuta kanisani kuna watu hawa makundi makanisa haya. Alikuta Mafarisayo na Masadukayo. Na ngoja uone walikuwa wanaamini nini, sikia uone. Basi Martha akamwambia Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Nani huyo? Martha. Ngoja uone. Fungu la ngapi? Kwa hiyo Martha anasema kama Yesu angekuwepo asingefanya nini? Lakini Yesu hakuwepo. Si alikuwepo, sema hakuwa na nini? Na imani. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Ndugu yako atafanya nini? Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka siku ya nini? Ya ufufuo. Kwa kuna kanisa jingine hapo la Martha haliamini ufufuo. Na kuna kanisa la Mariamu. Unajua Martha ndo alikuwa anashughulika na vitu vingi, mnakumbuka eh? Yaani Martha aliacha kumwabudu Mungu akaingia kwenye shughuli za dunia. Kila siku asubuhi mpaka jioni anakimbizana na uchumi. Mariamu akaenda kukaa miguuni pa nani? Pa Yesu. Mariamu yeye aliamini ufufuo. Ngoja nikuonyeshe Mafarisayo na Masadukayo. Si alikuwa anaamini hivyo hivyo na yenyewe. Soma Matendo 23. Nenda Matendo 23 nikuonyeshe. Ndio aliyakuta hayo. Yesu alikuta Mafarisayo na Masadukayo, wao wenyewe wameshindwa kuamini hayo. Siku ya nne, miaka 4000. Tunasoma fungu la 6 eh? Paulo alipotambua kuwa moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni nini? Mafarisayo, akapaza sauti yake katika lile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Mimi nahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa nini? 23:6 Matendo. Ufufuo wa wafu. Na alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano kati ya Mafarisayo na nani? Na mkutano ukafanya nini? Ukafarakana. Kwa maana Masadukayo husema kwamba hakuna kiama ya nini, wala malaika wala roho, bali Mafarisayo hukiri yote. Yalikuwa makundi mawili ya waabuduo, alafu wote wameacha kweli. Na Yesu anaenda ukuta Waadventista wa Sabato chini ya mfumo, na atakuta wengine nao wanajiita watengenezaji na bado wana matatizo sawa sawa na ya mfumo. Kwani kuna mtu anaweza kusema hey, mimi ni mtakatifu? Nani? Matatizo wote. Watengenezaji? Nikasikia kuna watengenezaji wengine wapo Tanzania hii wanakubali vingine vyote. Hiyo ukiwaambia kula nyama anakuambia hayo ni mashauri tu. Kwa hiyo kwenye nyama anakula visamaki samaki hivi. Hao ni watengenezaji hao. Na wengine nao nikakutana nao walijitoa tangu si miaka 1800 na ngapi? 1900 sijui na ngapi, tangu sisi siku vita ya kwanza ya dunia. Hawajawahi kujenga hata shule hata moja ya kwao, hawana. Hawana hata sanitarium, hawana. Unajiuliza nyinyi sasa, nyinyi tangu hiyo miaka mlikuwa mnatengenezaga nini? Sasa unakuja kushtuka, shuka, tunakurupuka asubuhi, tunatafuta shuka, tunaanza kuuliza shule tunaweka wapi, nakuta tayari mitaala ya dunia ishajaa. Na niwaambie, mojawapo ya mbinu ya shetani kupinga injili ya kweli ni kuanzisha shule. Ukiona shule ni gereza la shetani kuharibu watu ubongo. Na najua ananisikia hapa. Iko hivyo, ni kweli. Iko hivyo. Kwa wapendwa, ni hatari. Sasa tuangalie siku ya tano eh? Mwanzo 1:20. Wao tuone hapo. Mwanzo 1:20. Kimbia hapo tuone. Hapo kuna wanyama. Mfika Mwanzo 1:20. Anasema Mungu akasema maji na yajawe kwa wingi. Maji ni maji mengi kwa lugha, kwa mujibu wa Biblia ni nini? Ni watu wengi, eh? Watu waongezeke duniani. Kila kiendacho chenye uhai na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi, wanyama tu waliomo majini tu. Nyangumi ni nani? Nyangumi ni nani? Wanyama wakubwa wa baharini. Na wengine alikuja kuwaona Daniel, anaona wanatokezea humo, si ndio? Na Ufunuo, eh? Wanyama wakubwa, kila chenye uhai kiendacho, ambayo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao. Kwa nini alitajwa nyangumi tu? Wakubwa, wanyama wakubwa wanatolea ujio wa papa, ujio wa utawala mkubwa duniani wenye kutisha. Na Biblia kakitabu tu ni kapembe kadogo, mwaka wa 476, si ndio? Ulikuja kwanza, ulikuja na ibada ya jua mwaka wa 321. Ibada ya jua ilikuja nayo. Mungu akavibariki akavisema, zaeni mkaongezeke maji ya baharini, ndege wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya ngapi wapendwa? Ya tano. Sawa? Siku ya tano kuna tawala hapo zinaibuka ibuka hapo. Ya mimi nataka nizungumzie siku ya ngapi wapendwa? Ya sita. Sasa ndo hiyo ya sita tunaingia nayo, tunaenda kuhitimisha hapa, tukutane kwenye roho ya unabii. 20 ngapi? 24, Mwanzo 1. Anasema Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai. Nchi sasa. Sita hapo. Unaona baada ya tano kuna nchi hapo. Baada ya siku ya tano, siku ya sita kuna nchi hapo. Hii nchi ina hatari. Hapo tunaanza kuona baada ya kipindi cha giza, eh. Mwanamke alikimbilia wapi? Nyikani. Hiyo nchi sasa. Nchi na izae kiumbe kwa jinsi zake, mnyama wa kufuga nacho kitambaacho na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, sikia, baada ya kukimbilia katika nchi, tunafanya nini sasa? Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kumbe siku ya sita ni siku ambayo mtu alifanya nini? Aliumbwa. Siku ya ngapi? Ya sita. Aliumbwa mtu. Na alipoumbwa mtu, sikilizeni hapa ndo kwenye hoja yangu kwenye Biblia kwanza. Siku ya sita kuna mtu anaumbwa. Leo hii Mungu aliumba Adamu siku ya sita, si ndio? Leo uzao wa Adamu siku hii ya sita tunapozungumza na wewe. Ngoja kidogo nikurudisha hapa. Yesu alikuja akafa msalabani mwaka wa ngapi? Mwaka wa 30 na ngapi? 31 AD. Si ndio siku ya nne iliishia hapo? Siku ya nne iliishia hapo. Kaanza siku ya tano. Tukaenda tangu dhambi kuingia iliishia siku ya ngapi? Ya nne. Mwaka wa ngapi? Sasa siku ya sita tujumlishe 2000 hapo unapata ngapi? Wewe.
6,000.
Ngoja uone. Si siku ya nne iliishia mwaka wa 31 tangu dhambi ingie AD, eh? Kuna siku ngapi zimebaki kufika ya saba? Si mbili. Siku mbili ni miaka mingapi? Ijumlishe sasa hapa 2000 hapa. Unapata ngapi? 2000. Kumbe siku ya sita inaisha lini? Kwa hiyo 2032 ni mwaka wa nini? Si ni siku ya saba? Mungu atavunja? Eh? Unajua nikiwaambia watu inawezekana tusivuke huo mwaka. Siwaambii mimi Yesu Mungu anaweza kuvunja sabato yake? Eh?
Mungu havunji sabato yake. Kuanzia mwaka 32,000 kwenda huko ni sabato ya Bwana. Watu wa Mungu wanatakiwa wawe wapi? Mbinguni. Sasa huu mwaka wa sita huu au hii siku ya sita hii, Mungu anaumba mtu. Kwa nini aumbe mtu? Anamuumba mtu kule mwanzo kule. Mungu alimuumba mtu kumwandaa aabudu nini? Aabudu katika siku ya Sabato, siku ya nini? Si ndio? Sasa hapa siku ya sita lazima watu wote duniani tuumbwe. Na atakayekataa sabato ya duniani ataumbwaje sasa? Ngoja niwaambie sentensi moja. Unajua iko hivi baba, eh? Sheria ya Mungu ni ya ajabu sana na dunia hii ni ya ajabu mno. Yaani Mungu iko hivi, yeyote anayeshika maagizo yake vizuri, dunia inamkataa. Sawa? Yaani formula iko hivi. Wewe ukishika maagizo ya Mungu, dunia yote itakukataa, itakuwa unaisumbua, unailetea shida, utakuwa unafaa kwenda mbinguni kwa sababu huko hawana hizo hizo. Lakini yeyote anayevunja sheria za Mungu, dunia inafanya nini? Inamkubali, inamwambia wewe njoo, wewe ni wa kwetu wewe. Kwa Mungu kabla ili watu waingie mbinguni lazima awaumbe kwanza.
Sema sheria zao zimefarakana na mataifa yote.
Kipindi cha Esther, Ahasuero alisemaje? Tuna kabila moja ambalo sheria zao zinatofautiana na mataifa yote, ni tofauti. Na akamwambia mfalme, usivumiliane nao. Na hii niwaambie, kabla ya hii, unaona hizi siku hizi, unaona hizi siku zetu tuko 2024, si ndio? 2024, 2024 mpaka sati hapa. Ngoja utaona wale wote ambao sheria zao za imani yao zinafarakana na za mataifa mengine wataachwa, eh? Watapewa pilau, wanapikiwa na chai, mwambia njoo tunywe. Ngoja uone hapa siku ya sita. Siku ya sita ni lazima mtu aumbwe kiroho na kimwili. Baza, yani usipoumbwa huendi kwenye sabato. Yani nisipoumbwa hapa sikanyagi siku ya sita. Lakini sikia vizuri, unajua siku ya sita alipomuumba mtu alimwambia afanye nini? Alimpa na nini? Alimpa na nini? Sema chakula. Sema chakula. Chakula. Siku ya yani ukasome tu Mwanzo 1 hapo 29. Akampa na chakula. Yani alipomaliza tu kumuumba anambia, "Hey, Adamu, kula hiki." Alipewa nini? Sema nyama na pilao na chipisi kuku. Alipewa mazao ya nini? Ya nchi. Formula iko hapa. Atakayevunja, ngoja, kuna watu sasa wanakula nyama hapa. Kwani nimetaja mtu mimi? Nimesema kuna mtu anakula nini? Haingii hapa. Nikuonyeshe. Sema nikuonyeshe kwenye Biblia. Haya, twende. Kitabu cha Kutoka 16. Ngoja uone siku ya sita. Siku ya sita. Ngoja uone. Siku ya sita tunashangaa mchungaji anaagiza nyama na ana kitambi kimejaa mafuta. Huyu asikie ujumbe atubu. Asipotubu haingii hapa. Ngoja nikuonyeshe. Unajua kwa nini? Nenda kitabu cha Kutoka 16 uone. Haingii. Ngoja uone. Siku ya sita. Nenda kitabu cha Kutoka 16. Haya. Kwanza siku ya sita kuna matatizo. Ngoja uone. Sikia. Fungu la 3. Wana wa Israeli wakamwambia, laiti tungelikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi gani? Waisraeli siku ya sita wanasema turudi wapi? Yaani Wewe hujawahi kuona saa hizi mtu alikuwa ameacha mfumo, amekimbia kwa Sabato, baadaye anasema ninaona kama nimepotea hivi, anaamua fanye nini? Turudi kwanza. Na msabato hata kwenye mfumo nao anaona bado turudi duniani. Hapo tungewaza ni kirahisi kumuokoa wa kwenye mfumo. Huenda inawezekana ikawa ni kirahisi kuamini ujumbe. Naye anasema naenda wapi? Hey. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi, fungu la 4, nitawanyesha ninyi mvua ya nini? Ya mikate na kutoka mbinguni na kuokota siku kila siku sehemu, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu au la. Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko wayaokotayo kila siku. Kumbe siku ya sita, chakula walichoandaa siku ya sita kitakiwa kiliwe na lini? Mnanielewa? Kwa chakula cha siku ya sita lazima kifanane na siku ya siku. Sasa sabato ya mbinguni unaojiandaa nayo, sabato ya mbinguni unaojiandaa nayo, unaenda kuoda kuku. Kizazi kibaya na cha zinaa. Yesu aliishia akasema hivyo. Siku ya sita, chakula cha siku ya sita kinaliwa siku ya sita na ya saba. Alafu utakisikia kizazi kinakwambia mbona Ibrahimu alikula nyama? Unauliza ilikuwa siku ya ngapi? Ilikuwa siku ya ngapi? Mbona Yesu alikula mikate? Sawa, ilikuwa siku ya ngapi? Mikate na samaki. Kwa siku ya ngapi? Muulize. Huu ujumbe unaona kwenye Ufunuo 21 tuliposoma, Akasema wale watakaoenda kwenye sabato hawakusujudu mnyama na nini na sanamu yake. Maana yake ni ujumbe wao walitii ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wangapi? Na watatu. Na yule malaika wa tatu, malaika wangapi? Unajua kama kuna ujumbe mgumu ni huu hapa. Wote wanaoenda kushindwa, wanaorudi saa hizi, ukisikia mtu anarudi duniani, yule wa tatu, yule malaika wa tatu haendi kumhubiri. Nawaambia mimi narudi association kwenye mfumo, muulize naenda kuhubiri mnyama gani? Ndio unaweza kuweka speaker wao unasema mnyama tokeni Babeli. Babeli gani? Huku mmeng'ang'ania mfumo wake. Hawezi ingia hapo. Huyu wa tatu. Na huyu wa tatu ndo anachambua magugu na nini? Na ana ujumbe gani tena? Afya. Ana ujumbe wa nini tena? Haki. Kwa nini? Hey. Hapa. Yaani watakaoingia sabato. Yaani watu walipanda ngazi ya kwanza na ya pili, ya tatu wakaona ni mtihani. Maana anaenda kukutana na Yeriko ya leo. Babeli, mji mrefu, ngome zake zinafika wapi? Tulisoma leo Torati 9:1-2. Hiki. Siku ya sita. Siku ya sita, ndugu zangu, sikilizeni. Ndio siku ambapo dhambi nyingi huwa zinatendwa na Wasabato. Na Adamu aliasi siku ya sita, si nimewaambia? Na ili watu waje wafanane na Yesu, lazima Yesu aje awaokoe siku ya sita. Siku ya sita ndo watu wanaasi sana. Yaani ukisikia wale Wasabato wanavunjaga sabato lini? Unafikiri siku ya kwanza ya juma? Ah ah. Wewe ngoja uje ukakute Ijumaa, wana wanavyokimbizana. Hii siku ya sabato hiyo. Ndio. Nimebakiza kununua nini? Karanga. Saa 12. Hii siku ya sita. Yeyote atakaye sabato ikiingia ikakuta mtu bado yuko duniani hajaingia na mbingu, atafungiwa nje. Atabaki wapi? Duniani. Ndio watakuta wanakuja kugonga ngongongo, na mimi nifungulie saa 1 hapo. Wanafungua sabato. Ngongongo saa 1 wanafungua sabato. Hao watakutana na ile 7:21, si wajui mtokako.
Siku ya ngapi wapendwa? Ya sita. Na nitakuja niangalie kwenye roho ya unabii. Siku ya sita. Na ni siku ambayo ni lazima Yesu atupatanishe. Ni siku ya upatanisho. Unanielewa? Ni siku ya upatanisho, siku ya sita. Kwa nini? Unajua kwenye zile sikukuu, sikukuu ya upatanisho ni ya ngapi? Ni ya sita. Maana Yesu anatupatanisha saa sita. Unajua Yesu aliwekwa msalabani tangu saa 6 mpaka saa 9. Kuna saa 3 mpaka saa 9. Mwenyewe ananiambia hivyo. Kwa tuelewe hilo. Ni hatari. Yaani ukombozi, yani lazima Yesu aje atusaidie. Karibu najua kupunga. Siku ya ngapi wapendwa? Ya sita. Na sikiliza vizuri, saa 6 mpaka saa 9 kulikuwa na nini? Na giza. Ukisoma ile watendakazi ambao Yesu alienda kuajiri, Mathayo 20, alienda kuajiri watendakazi wa saa 6 na wa saa 9 aliwaajiri kwa wakati huu, na kulikuwa na nini? Na giza msalabani. Liingia kwenye kipindi cha zama za giza pia kwenye unabii kulikuwa na giza pale. Saa 9 tunahitaji ukombozi, tunahitaji upatanisho. Saa ngapi? Ni siku ya upatanisho, yaani lazima mtu aumbwe upya, mtu apatane na mbingu, mtu hey, nisemeje hapa nyie watu mnielewe? Iko hivyo. Siku ya ngapi? Yeyote atakaye kula vibaya hapa, anambia nimekupa mche, yeye anaenda kuchinja kuku. Anamwambia wewe Adamu, wewe huenda siku hiyo hiyo ndo angefanya nini? Lakini sikilizeni, siku hiyo hiyo ya sita tumesoma naenda kumalizia. Siku hiyo ya sita tumesoma, tunaona wale waajiriwa wote walitakiwa wapewe muda wa kuandaa Sabato. Ukimwona mtu ameajiriwa anatakiwa aachane na bosi wake kwanza, aandae nini? Ajira za utumwa. Siku hii ni hatari. Bosi mwenyewe anatakiwa aache, lakini kwa sababu bosi ana matatizo kama Farao. Ngoja tuangalie sehemu ya pili, wacha tuishie hapa kwanza. Wote walioajiriwa hapa, nitakuja nikusomee na nukuu. Wanatakiwa wapewe ruhusa wote. Saa hizi Mungu anapoita tokeni Babeli, si unaona wewe? Babeli inaanguka, tokeni Babeli. Watu wote walioajiriwa watakiwa warudi, lakini anawaachia? Hapana, mimi mwenyewe siitunzi Sabato. Kwanza Mungu ni nani mpaka nimfahamu? Tena ndo linaongezea mafaili. Watakwambia wewe weka na mfumo mwingine, si mfumo wa nini nini, si mfumo wa nini nini, wanajazana hapo, waenda kuvunja nini? Sabato. Mbinguni hawaingii, mbinguni hawaingii, hawaingii. Ndio hii siku ya ngapi? Takuja sehemu ya pili, tuombe. Si kuna mtu ananyongeza? Tuombe kwanza afu muongeze sasa. Karibuni. Tumishi, tuongoze kwa ombi.
Tuombe. Mfalme Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako la pekee ambalo umemfunulia mjoli wako apate kutukumbusha kadiri ratiba ya mbinguni, siku 6 tulizopewa duniani na miaka 6,000 katika mbingu, namna mchakato mzima wa ukombozi ulivyoandaliwa kwa uzuri, na kila mmoja atakayekubali jambo hili na kuwa mwaminifu kwa maagizo yako Kristo, utatufanyia ukombozi ulio hakika. Tunakushukuru sana kwa neno hili, tusaidie likae mioyoni mwetu, tukawe wanyenyekevu, tuwasaidie na wengine wasiojua, lakini sisi wenyewe tujiandae tukimpokea Roho Mtakatifu na kujiandaa kwa sababu ya ujio wa Yesu Kristo unaokuja hivi karibuni, sisi na watoto wetu.
Nakushukuru sana, tunaomba tusamehe dhambi zetu na maovu yetu na udhaifu na unyonge, tuimarishe katika wakati huu wa mwisho, kabla giza hali ya utanda ulimwengu katika pambano, si tusimame upande wako. Nakushukuru, tunaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amina. Mbarikiwe. Kama kuna mtu ananyongeza, nimkaribishe tena azungumze chochote tuweze kujifunza zaidi.